Yes bana, mwanamichezo popote pale ulipo, huu hali gani? Kwa wale ambao wamekwisha kusubscribe, tunapenda kukupa shukrani na pongezi sana, na kwa wale ambao bado hamja subscribe, ndo wakati wako huu wa kusubscribe kwa ajili ya habari za michezo moto moto. Mbele yako ni mchungaji Godlove, shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club kutokea hapa tawi la Magomeni. Kilichonifanya nije hapa ni kuhusu sakata lote la baadhi ya mashabiki kuonekana kwamba hawamtaki mwekezaji Mo Dewji ndani ya Simba Sports Club, lakini mashabiki hao hao wamekwisha kuomba msamaha. Nini kiko nyuma ya pazia? Utaenda kuvijua vyote hapa kwa mchungaji. Mchungaji, habari yako bwana?
Asa ni mzuri kabisa. Mimi ni mzima, sijui wewe. Shida haipo. Simba ipo, Simba kama Simba ipo imara. Umeshasema ni shabiki. Shabiki ana kwanza sio wanachama wale waliokaa kikao cha juzi, sio wanachama wa Simba. Vikao mambo ya Simba yanaongeza kwenye mikutano ya Simba. Na wanachama wanaamua, ni mashabiki tu. Kwanza ukiangalia hata ile peace conference waandishi wa habari walioongea wale watu waandishi wa habari wenyewe kwanza wajitambue, wale ni wanashabiki tu, sio wanachama. Angeenda kwa muungo wa wanachama wa Simba Sports Club, nini tatizo kama Mo hamhitaji? Mo hahitajiki vipi? Leo tumefika hapa leo Simba tano bora, Simba ipo sababu ya Mo. Bila Mo tusifike tano bora. Sawa, tano bora tumefika tano bora Simba sababu ya Mo, kuwepo Simba Mo, kuwepo Simba Mo, uwekezaji wake mpaka leo tumefikia hapa, tumefika tano bora. Leo kwa sababu Simba leo imeyumba, mechi zake ngapi? 4 mfululizo, kimataifa haijafanya vizuri, ligi ya ndani haifanya vizuri. Kwa sababu ya nini? Umoja ndani ya Simba, nembo ya Simba, nguvu moja imeondoka. Ndio maana yake, kwa sababu ukiangalia ujue makundi haya, mimi kama mchungaji Godlove wa Simba Sports Club, na mimi ni mwanachama wa Simba, naipenda Simba, namba yangu ya kadi 3070. Ingia kwenye reja ya Simba, angalia, utamkuta Godlove Kilivata, namba ya kadi 3070. Hao waliokaa juzi kikao tarehe 5 sawa mwezi wa pili sawa saa 5 wanaongea peace conference na waandishi wa habari kwamba hawamtaji Mo, hawamtaki Mo. Wale sio wanachama wa Simba, wale ni makanjanja tu. GB 68 ni kanjanja tu, shabiki tu yule, kwanza sio hana kadi. Huyo mchungaji, mchungaji yule mchungaji feki. Ana uchungaji gani yule? Mchungaji kazi yake kupatanisha, sio kugombanisha. Unaenda kuingia kwenye emergency, kuingia swala kuangalia kwa masuala ya uwekezaji wa Simba ukoje, Mo wewe makabecha yote ushachunguza. Mafaili ushachunguza. Unaingia kwenye biashara zake, unaingilia vinywaji vyake vibovu, wale wapi? Yeye TBS. Ni kosa la jinai walitumia. Kwanza wale wana uongozi wa Simba wachukue stahiki. Wale watu niliowataja. GB 64 huyo mchungaji, hao kina nani Mo, Dr. Mo, wao wote wakamatwe. Popote walipo wakamatwe. Hawa ni waini wa Simba Sports Club. Wanatengeneza mgogoro ndani ya Simba. Kama mgogoro ndani ya Simba, uongozi sio mtu mmoja, watu wote Simba kuanzia Mo mwenyewe, viongozi Kisisi Magoli, Mangungu na bodi yake, watu 14 wote waliongoza bodi, inaondoa bodi ya wakurugenzi wana makosa. Ndio tumefika hapa, na wanachama pia tunashaikia kama hivi tumefikisha hapa Simba.
Wewe umesema ni mwanachama wa Simba Sports Club. Je, swala lililongelea jana kuhusu ukoro wa wanachama kuongezeka ndani ya Simba linakuwepo?
Nataka nikwambie wanachama Simba, katiba ya Simba na Yanga viko tofauti. Nitaongelea hivyo vipi? Kwa sababu sisi hapa mpaka sasa hivi Simba wanachama kwa wengi sana. Uwezo kutoa kadi ya ovyo kama njugu. Uwezo kutoa kadi kama njugu. Kwanza kadi ya Simba ukipewa kadi mfahamiane.
Mjuane wewe ni Simba kweli ndio unapewa kadi. Haya ndio tukosi leo sisi hapa. Wakina Mangungu wamepewa kadi ya wanachama. Ulikuwa unamjua kama ni Simba? Ujana wake wote katumikia Pan Africa. Alikuwa Pan Africa, member Pan Africa. Lakini leo ngambia ni Simba. Na Pan Africa najua ni mwongo wake ni nani? Pacha wake kubwa ni Yanga Africa.
Unataka kusema mgomo wa mashabiki ni kweli umeleta vikwazo ndani ya uongozi wa Simba?
Sio kwa mashabiki watu vikwazo, hakuna kitu kama hicho. Uongozi wana haki zake, wanakaa wanachunguza, wanaangalia. Wewe wazo wakapewa tu kadi ovyo ovyo kama njugu, kama maandazi tu, wanapewa kadi ovyo ovyo. Hicho kitu hakipo. Mimi uongozi uko makini, najua wako vizuri, wanaangalia ni kitu gani cha kufanya. Kusudi kama kadi wapewe kadi, wanachama watapewa kadi. Wanachunguzwa hao ni wanachama kweli wa Simba? Wanaipenda Simba kweli? Je, wanaweza wakachangia? Unajua wanachama sasa hivi wengine sasa hivi wanategemea Simba yawafaidisha wao. Sio wewe ifaidishe Simba. Yaani Simba ifaidishe wao. Ndivyo nafikia hivyo huko. Kama wajibi 64 huyo wana mchungaji aita mchungaji Sumo, wao wanategemea kwanza wao wakienda uwanjani wanapewa ndio free pass, wanaingia bure. Washatoa hela zao kuingia kukata tiketi, wakaingia waangalia kuangalia Simba. Hakuna kitu kama hicho. Hawa ni makanjanja wanajaa sasa inasumbua. Sasa hivi vyumba vyao wanakokaa kwa majumbani mwao hawana kodi za kulipia kodi pango. Hasa wanaume wenzao hao viongozi wa Simba wawape pesa wakalipa pesa pango zao za kwao huko. Kuivuruga Simba.
Vipi kuhusu mwenendo wa timu? Inaonekana kuna vuta ni kuvute ndani ya uongozi wa Simba kwamba timu imesajiliwa nusu nusu nusu, ndio maana inasababisha matokeo hayapatikani ndani ya timu.
Narudia tena kauli yangu, Simba imesajiliwa na viongozi walikuwa ndani ya jopo la wawekezaji wa Simba chini ya Mo na wanachama ambao wa Simba ambao wa viongozi wa wanachama upande wa Mangungu walikuwa wale 7 na huku 7 14 waliokaa pamoja jopo moja. Hiyo ni uongo, sio kweli. Hamna nusu nusu. Hakuna nusu nusu, sio kweli. Ndio ni uongo. Unajua nikwambia kitu kimoja. Tunamjua nani anayefanya mambo haya yote yao magumu. Lakini na mwisho wake upo. Mwisho wake upo. Unajua kama mimi mchungaji God love sistahili kusema ovyo ovyo fulani anafanya hivi. Never. Kwa sababu miiko yangu ya uongozi ya utumishi nataka kutengeneza, sio kuharibu. Ila wakamwite huyo mtu, wakanae chini, wakaangalie, unapigwa giza ya jiwe gizani, pa nikakukuta basi hapo, iya unalia. Sasa hiyo swala ndugu yangu ukiangalia, yani aangalie ndugu yangu, huyo mtu wale huyo mtu anayefanya hivyo kuvuka Simba, au ana maslahi gani na Simba? Anaipenda Simba au yeye iko mwinjo, iko nje? Maswala kama hivyo. Sio kwamba inaumiza moyo. Uongozi Kisus Magori. Najua Magori ni mweledi, ni kiongozi bora mahiri, amekaa NCCF vizuri, kaiongoza CCM vizuri, NCCF kaiongoza vizuri. Najua watakaa chini watakapotoka Angola, watakaa chini watalizungumzia, na amezungumza kwamba hawa watu waliopiga walioongea juzi tarehe 5 mwezi wa pili saa 5 press conference waandishi wa habari wakamatwe.
Lakini hawajakamatwa, wameonekana jana wakiomba msamaha.
Aha, kumbe mwomba msamaha. Kwa hiyo kosa lako mwalijua kosa. Basi wakamatwe ili wajue ni nani waliowatuma.
Wameomba tu msamaha, hajasema nani kawatuma.
Nasema hivi, ni nani wakamatwe? Mtu mkorofi yoyote akamatwe, aojiwe, ajue ni nani aliyemtuma.
Wanasema ni kwamba matokeo ya timu ndio yaliyofanya waumie wakaamua kuongea vile.
Wao wakina nani? Hiyo GB68 ni nani? GB68 kwa Simba ni mjinga mmoja tu ambaye anasumbua Simba. Ni nani wewe? Simba kuna wanapenzi wa Simba wako milioni 30 na kitu, nusu ya nchi wanaipenda Simba. Kwa hiyo kila mmoja aongee, huyu anaongea, huyu anaongea, mtajenga? Mtajenga? Hapa wanabomoa.
Simba Sports Club inaonekana kama ndo washaaga mashindano ya klabu bingwa. Waliobaki ni Dar es Salaam Young Africans ndani ya Tanzania.
Nataka nikwambie Simba sio useme umeaga. Simba anacheza mpira kwa mujibu wa kanuni za kafu. Mechi zote zote tumalize, tujue nini tunachokifanya. Tutachokivuna ndio hicho hicho. Sawa? Hatususii mechi, tutacheza. Lakini ukifikiria swala hili hapa tufika hapa ni wanachama tumechangia na uongozi mzima ukiongozwa Kisutu Magori, Murtaza Mangungu Comrade wamechangia kufika hapa. Je, kwa mfano Simba ikiwa fanya vizuri ina pointi leo 11 au na pointi 9, wangelumbana? Wangesema Mangungu toka, Mangungu toka, wangesema hivyo? Wasingesema. Tena hao wangemfagilia. Hata siku uwanjani pale Simba ingeshinda zile goli mbili, Mangungu pale asingepigwa makofi. Wao asingepigwa, asingeguswa. Kwa sababu wanaumia mioyo yao, wanaumia mioyo yao kwa sababu Simba haifanyi vizuri. Si unaelewa? Simba haifanyi vizuri. Lakini tunarudi kwenye ligi. Nakumbuka msemaji wangu Mairi Ahmed Ali amesema kwamba tunarudi kwenye ligi, tuchukue vikombe chetu cha ligi, CRDB tuchukue, NBC tuchukue, tujue tunafanya kitu gani. Najua Simba itakaa imara tu. Ligi nachukua. Mimi ndio bingwa wa ligi. Nachukua ligi. Ligi nachukua. Kwa sababu sasa nilipo na mchezo mmoja mkononi na huyu ambaye yuko upande wangu wa kushoto. Anasema ni mwamba wa ligi ya Tanzania. Mbona nchi afanye vizuri? Yeye ndani ndiko hivi kwa nini? Nje afanye vizuri. Nitakula naye sahani moja.
Kuna baadhi ya wadau wa mpira wanasema toka Dar es Salaam Young Africans aanze kuchukua ligi kwa misimu minne, amedhoofisha ligi na kutoka nafasi ya 4 barani Afrika na kuwa nafasi ya 6. Ina ukweli ndani yake?
Ligi ya Tanzania imefika nafasi ya 6, si ndio? Ya, inachangia kwa sababu gani? Jiulize, ndani anakurukuka kweli kweli. Anacheza mpira kweli kweli. Lakini ukiangalia mpira wake anacheza kivipi? Ukiangalia mpira wake anacheza ndani kuna harufu mbaya, chafu vya marefali kwa kutumia rushwa ya pesa. Ndio maana ligi imedrop. Ila nchi anabanwa kwa sababu hawezi. Kule kuna watu ambao wako mahiri. Hawezi. Na huyu rais wao sababu yeye ni rais wa vilabu Afrika, bado hatoshi kuwa rais wa vilabu Afrika barani. Hatoshi. Yeye akili yake anahangaika na Simba tu, kumshusha Simba wala drop chini. Mimi niko juu bado yake, bado niko juu. Pale kimataifa bado niko juu. Hata kama sijaingia robo, lakini bado niko namba 5, niko pale pale. Lenki zangu za kaniu za pointi hanifikii Yanga. Hawezi kunifikia. Leo Yanga kwanza, leo Yanga umeonyesha Yanga leo anacheza. Moja umeonyesha Yanga yuko vipi? Leo anafunga FAR Rabat, anafungwa. Hawezi kushinda. Waweza kushinda hana. Leo anafunga zile chini goli mbili. Goli mbili anafungwa leo. Lazima afungwe. Cha goli mbili. Hana uwezo wa kucheza na FAR Rabat leo kule kwao akashinda. Sawa. Hawezi hata shinda leo. Na vile vile Simba itabaki kuwa imara. Na kauli yangu ya mwisho kwa wana Simba, ninawaomba watulie. Watulie. Sababu Simba itatengenezwa kuwa Simba imara, yenye weledi, yenye utashi wa kusonga mbele kimataifa. Namjua kiongozi wangu Kisusi Magori, mahiri, kiongozi bora, akisaidia na Mangungu mwenyewe, Comrade Mangungu Murtaza, atulie mambo yake, aache mambo yake, amsikize Magori anatufanya nini, washirikiane, asimbague. Sasa hivi kanuni ya katiba ya Simba hakuna mambo ya kufukuzana. Hatutaki turudi tuliko kutoka huko, tushatoka huko tayari, tutakwenda mbele. Simba ni nguvu moja, tushikamane wanachama wote, viongozi wa matawi. Unajua nikwambia kitu kimoja, ndio maana Magori aligawa baadhi ya kanuni, aligawa baadhi ya viongozi.
Mangungu wewe kama mambo utendaji, uliingia kwenye utendaji, kana na viongozi wa matawi, ongea nao. Moja mbili tatu, unakosea wapi? Fanya hivi. Ale kilikuwa huyo mwanadamu tu anateleza, lakini mambo yataisha. Mimi namuombea ao na amani. Mangungu abaki Mangungu, Mangungu ao na amani. Simba ataiongoza Simba mpaka muda atakapomaliza, hamna atakayetoka. Kama kujiuzulu, ajiuzulu kwa hiari yake mwenyewe. Hata katiba sasa kujiuzulu kwake maana yake uwe mgonjwa, una utimamu wa akili mbovu, akili imechanganyikiwa, wewe unaweza kuondoka. Lakini kama yuko mzima, mwache aendelee kuongoza Simba. Tutavumilia, tuvumilie, muda bado mchache sana. Ataondoka. Mungu mkubwa, Simba itafanya vizuri. Hakuna shida kabisa.